Mpendwa mtazamaji wangu wa NYTV, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtu wa thamani sana na umefanya vizuri sana kujumuika pamoja nami katika kipindi hiki kizuri. Ninakushukuru mno kwa moyo wako wa kumpenda Kristo, kuipenda chaneli yetu ya NYTV, lakini pia kunipenda mimi mhubiri wako na mwalimu wako mzuri wa neno. Jina langu ni lile lile Haningtone Kabuta, mume wa Loveness. Tunatumika na kanisa la Tanzania Assemblies of God, ushirika wa Dar es Salaam Pentecostal Assembly. Kanisa letu liko hapa Goba, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ninakuja kwako mara kwa mara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na mara nyingi nimekuwa nikitumia NYTV kwa sababu ni channel yetu nzuri ambayo na wewe umekuwa ukiipenda, ninakufikia hapo nyumbani. Usisahau kulike channel yetu, kufollow, kusubscribe na kushare na ndugu jamaa na marafiki, ili yale mambo mema yanayopatikana kupitia channel hii yaweze pia kufika na kwako na kwa wengine pia, katika jina la Yesu. Siku ya leo nimekuja hapa ili kuendeleza somo ambalo nililianza katika kipindi chetu kilichopita. Nakumbuka ya kwamba nilianza somo nyeti sana linalohusiana na mfungo, maombi ya kufunga, na nikasema ya kwamba katika kipindi kile kilichopita ningeeleza maana ya kufunga na aina zake kwa kifupi sana, na nikakuahidi ya kwamba katika kipindi kijacho ambacho ndio hiki ningezungumza na wewe sababu za kufunga. Kwa nini tufunge na kuomba? Why should we fast and pray? Ni kwa sababu gani? Ni kwa hoja zipi? Ni kwa uzito gani Mkristo au mwamini mcha Mungu anapaswa kufunga na kuomba? Lengo la somo langu ni kukupa uelewa mzuri juu ya mfungo, lakini pia kukuhamasisha kupata kufunga na kuomba na kufanya jambo hili la kiroho au la Kikristo kuwa sehemu ya maisha yako. Andiko ambalo nililisoma katika kipindi kilichopita ambacho leo sitasoma kwa sababu na maandiko mengine, ilikuwa ni kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 na wa kuendelea. Andiko ambalo linamwonyesha Yesu Kristo akizungumza na wanafunzi wake habari ya kufunga na kuomba na maombi kwa ujumla. Katika ule mstari wa 5 anaanza kwa kusema, basi msalipo salini hivi. Anaposema maneno hayo, anajibu hoja ya wanafunzi wake na ombi lao. Alipokuwa wakimuuliza kwa nini au ni kwa namna gani au ni kwa uwezesho gani ameweza kuomba vizuri. Yesu aliweza kuomba kwa ufanisi na ubora. Yesu aliweza kuwa na matokeo chanya maombi yake, lakini aliweza kuomba kwa muda mrefu sana. Jambo hili likawafurahisha wanafunzi na wakatamani kujua siri ya maombi ya Yesu. Wakamwendea akamwambia, tufundishe kuomba kama vile Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Maandiko anasema ya kwamba ndipo akawaambia, msalipo semeni maneno haya: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mambo kadha wa kadha. Na sote tunaielewa sala hiyo kwa sababu tumefundishwa na kukaririshwa mara nyingi, japo yawezekana umefundishwa kwa namna ambayo haikuwa sawa, lakini bado halijaribika neno, kwa sababu nia bado ni njema, ni kukuweka wewe katika msingi wa neno la Mungu, hata kama tafsiri haikuwa sahihi sana. Mungu amekuweka hai mpaka na leo na kutukutanisha na sisi wengine, kama mimi mchungaji Kabuta wa kanisa la TAG hapa Goba, ili tuendelee kuyachambua maandiko kwa pamoja mithili ya watu wa Beroya. Na ninaupenda sana moyo wako, napenda sana vile unavyojitoa katika mambo ya Mungu. Hakika wewe ni mtumishi wa Mungu, na mahali fulani wakasema tumpate wapi mtu kama huyu? Pamoja na madhaifu yanayoweza kuwepo, nataka nikwambie wewe ni mtu wa Mungu, na nakutia moyo, endelea kusonga mbele na Mungu Akubariki sana na wote tuseme amen. Sasa basi, akasema katika ile Mathayo sura ya 6, basi mnaposali msiwe kama wanafiki. Alafu akasema tena, hakikisha mnazama katika chumba chenu cha ndani. Ndipo akasema tena, sameheaneni makosa yenu, wale waliokukosea uwasamehe. Alikuwa anazungumza sifa za mtu anayeweza kuomba na maombi yake akapenya mbele za Bwana. Moja, asiwe mnafiki, mtu mwenye kauli mbili mbili. Mbili, awe ni mtu mwenye uwezo wa kuingia katika chumba chake cha ndani. Chumba cha ndani pamoja na mazingira kuwa rafiki katika maombi, lakini chumba cha ndani kinachozungumziwa sana ni moyo wako, uwezo wa kuzama ndani, kuingia ndani katika utu wako wa ndani, ukaweza kufanya kitu kinaitwa maximum concentration, uwezo wa kuzama ndani kabisa. Hicho ndiyo kitu cha muhimu sana. Lakini ninataka uelewe sifa nyingine alizungumzia uwezo wa kusamehe waliotukosea. Haya ni mambo ya muhimu sana, na mimi nakuombea sifa hizi zote uwe nazo na zingine nyingi ambazo hazijatajwa katika maandiko haya niliyoyasoma. Akaenda akataja habari ya sala ya Baba Yetu, akizungumza habari ya the components of prayer, vipengele muhimu vya maombi. Anapotaja Baba yetu uliye juu mbinguni ni mojawapo, jina lako litukuzwe, kipengele kingine, ufalme wako uje, kipengele kingine. Hatujaitwa kuikariri sala hii na kuiimba kila leo, hapana. Kama unaumwa kichwa, hata ukirudia mara 50 hiyo haitakusaidia. Mile ni hatua za msingi za kufuata wakati wa maombi yako. Ni mambo ya kuzingatia katika dua na sala unayoomba. Na utakapokuja kanisani Goba, nitakuelekeza namna ya kuivunja sala ile ili iweze kureflect namna unavyopaswa kuomba. Njoo kanisani Goba tafadhali na kusii. Ratiba zetu za ibada ni hizo. Jumatano saa 10 kuna ibada ya mafundisho na maombezi. Ijumaa saa 10 tuna ibada ya mafundisho na maombezi, na tunakuwa katika mfungo na mkazo wetu ukiwa ni kuomba na kuombeana. Jumapili tuna ibada ya kwanza saa 12:30 mpaka saa 3-4 asubuhi. Ibada ya pili ni saa 4 mpaka saa 7. Chagua mmoja kulingana na ratiba zako. Bango hilo linaonyesha ratiba, lakini kila Jumapili jioni tuna ibada ya watu wote, haijalishi ulikuja ya kwanza au ya pili. Hiyo inaitwa ibada ya washindi. Hapa kanisani kwetu DPA huwa hatukosi hiyo ibada. Ni kuimba sana, ni kuomba sana, ni kuombeana sana, pamoja na kucheza mbele za Bwana. Hii ni ibada ambayo ina neema ya tofauti sana. Kwa wale wanangu wa DPA wanaifahamu. Naomba usikose Jumapili jioni. Lakini habari njema mpendwa mtazamaji wangu, kila siku ya Mungu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka jioni, wachungaji wako kanisani kwa ajili ya kuonana na mtu moja moja kwa ushauri na maombi na maombezi ya mtu moja moja. Fika, tutakusikiliza. Maandiko yanasema katika mstari wa 15 mpaka 18, Yesu akaendelea kuongea na wanafunzi wake, anawaambia tena mfungapo. Anazungumza habari ya kufunga. Tukasema kufunga maana yake ni nini? Ni kujinyima vyakula na vinywaji kwa lengo la kiroho. Kufunga kunahusisha kujitenga mbali na vyakula na vinywaji, aidha kimojawapo au vyote kwa pamoja, lengo likiwa ni la kiroho kwa ajili ya kujitoa zaidi katika maombi. Hilo ndiyo lengo la mfungo. Kwa hiyo unapofunga hauachi tu kula, unaacha kula, badala yake unawekeza zaidi katika maombi. Na mimi nakutia moyo katika jina la Bwana, uweza wa Mungu ukawe juu yako, neema ya Bwana ikakamate moyo wako, na ukaweze kuwa mtu wa kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Na namba yangu inapita hapo kwenye skrini hapo chini.
Kama unalo tatizo lolote katika eneo la maombi, unaanza kuomba, haujui saa ngapi ulisema amen, akili ilishahama. Chukua namba yangu ya simu tuwasiliane, nitakusaidia. Ulikuwa unaomba na kufunga miaka ya nyuma, mara ghafla ile hamasa imekata, hauelewi kitu gani kimetokea. Nataka nikwambie, Mungu ana haja ya moyo wako. Akasema katika Habakuki, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Na mimi nasema katika jina la Yesu, hamasa ya maombi, nguvu ya kufunga na kuomba, hamasa ya kwenda masafa marefu, uwezo wa kuzama ndani hata peke yako ukawe juu yako katika jina la Yesu. Na kila roho ya kuzimu inayofifisha kila mbegu njema ndani yako, ninaijia kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaing'oa ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema kwa mamlaka tuliyopewa, kila pando wasilolipanda Baba yangu wa mbinguni, hilo litang'oka katika jina la Yesu. Roho ya kutokuomba inang'oka, roho ya kuahirisha mifungo inang'oka, roho ya uvivu wa ibada inang'oka. Kila pando la giza kwenye moyo wako likakuachilie, likakuachilie, likakuachilie katika jina la Yesu. Hebu sema tena amen. Maandiko yanazungumza habari ya kufunga na kuomba. Manabii wa Agano la Kale walifunga wakaomba, mitume wa Agano Jipya walifunga wakaomba, Yesu mwenyewe alifunga na kuomba, ilikuwa ndiyo maisha yake. Na hata katika moja ya mafundisho yake alikaza sana kwenye eneo la maombi. Na mimi nimekujia kama mwalimu wa neno la Bwana. Habari njema ni kwamba maadamu neno hili limefika katika masikio yako, maadamu injili inagusa moyo wako dakika hii, popote pale unaponitazama na kunisikiliza, uwe ni kwenye gari, uwe ni barabarani, uwe ni ofisini, uwe ni nyumbani kwako, uwe ni kanisani kwako, nasema mkono wa Bwana uko mahali hapo. Uwepo wa Bwana umezingira hilo eneo, na mnamuona Mungu akifanya jambo jipya katika jina la Yesu. Anasema katika Zaburi, niende wapi nijiepushe na uwepo wako? Popote nitakapoenda, wewe Bwana upo. Mungu yuko mahali hapo ulipo. Jehova amefunika ile eneo. Roho wa maombi yuko mahali hapo. Pokea neema ya maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia upako usio wa kawaida, ninaachilia uamsho wa maombi, ninaachilia uzima mpya tena, ninaachilia kufufuka tena katika jina la Yesu. Yeye aliyemfufua Lazaro, yeye aliyemfufua mtoto wa mjane wa Naini, yeye aliyefufua wafu wengi, akafufue tena kila mbegu njema iliyo ndani yako ambayo adui ameimaliza, ambayo adui ameififisha, kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu. Maombi yako yananyanyuka tena, utumishi wako unanyanyuka tena. Kila kilichokufa ninakitangazia, maadamu ni jambo jema kutoka kwa Bwana, rejea, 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 rejea katika jina la Yesu. Likakaria masaka mandererema yekeke masaka yanda mandekekeria masaka. Naiona nguvu ndani ya majira yako, naiona nguvu ndani ya nyakati zako, naiona nguvu ndani ya utumishi wako. Natamani kama tuniombe na wewe, maana kuna kitu nataka nikuambukize. Bwana amenituma kwenye maisha yako kuwapea partner wako. Tazama namba unazoziona kwenye skrini yako, pata kutuma message. Una shida gani kwenye eneo la maombi? Nami nitaomba na wewe, na Bwana atafanya jambo jipya Kwenye maisha yako, maana bila maombi hatutaweza kufika, bila mifungo hatutaweza kutoboa. Lakini kwa neema ya Bwana, kwa upako wa Bwana, kwa kibali cha Bwana, na yaona majira mapya ya uburudisho kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Pendwa mtazamaji wangu, unaweza ukafunga. Mfungo wa kwanza tulisema mfungo wa kawaida, normal fasting, wa masaa kadhaa, lakini unaacha kula ila unakunywa kama ni maji na kadhalika. Yawezekana ni masaa 12, yawezekana ni masaa 24, yani siku moja kamili, yawezekana ni masaa 36 au 48, siku mbili, lakini unaacha kula vitu vigumu, labda unakunywa maji kwa masaa yale palipo na uhitaji. Huu unaitwa mfungo wa kawaida normal fasting. Na huu ni mfungo ambao tunapenda kuutumia wakati ambapo tuko busy, tuna mambo mengi. Umefunga ndio, lakini bado unaenda kazini, uko kwenye mfungo labda siku mbili au tatu, unaenda kazini, unaongea na watu, unatembea hapa na pale, unafanya shughuli zako, ila uko katika hali ya mfungo. Wakati mwingine tunakunywa maji ili maisha yaendelee na maombi yaendelee. Lakini aina ya pili ya mfungo inaitwa mfungo kamili, complete or total fasting. Unaacha kula, unaacha kunywa, unaacha vyote, sio kimoja, vyote. Hakuna kitu unalamba kwa masaa ya kutosha. Yawezekana ni siku mbili au siku tatu. Na huu ndio mfungo ambao alifunga Musa siku 40. Na huu ndio mfungo ambao walifunga baadhi ya mashujaa wa Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini mfungo huu tunasema kwa saa hii usizidi angalau siku tatu au nne, kwa sababu ukianza kwenda mbali zaidi ya hapo, kama sio kwa uwezesho maalum wa kimungu, unaweza ukaleta madhara kwenye mwili wako. Ni kweli sisi ni wa kiroho, ni kweli sisi ni wa kiroho, nasema tena sisi ni wa kiroho, lakini tunayo hekima ya kawaida. Huwezi kufunga siku 40, hauli chochote, haunywi chochote kwa siku 40 kama sio neema ya Mungu na muujiza wa Mungu. Kuna kitu tunaita supernatural fasting, extraordinary, divine, yani unaenda extra miles kulingana na uwezesho wa Mungu. Na mimi nakutia moyo, 1, 2, 3, hizo ukiweza kufunga tatu kavu haina shida, lakini pia kuwa karibu na mchungaji wako, akushauri, ajue unachokiombea, ajue maendeleo yako, ili asimame na wewe. Na mimi nakuombea uwezesho huo katika jina la Yesu. Aina ya tatu tukasema, aina ya tatu ya kufunga inaitwa nini? Inaitwa mfungo wa Daniel au mfungo nusu, partial fasting. Daniel anasema kwa majuma matatu kitu kitamu hakikupita kwenye kinywa changu. Maana yake kuna vitu aliendelea kula kula taratibu, lakini aliamua kususa vitu avipendavyo kwa majuma matatu. Anasema akala vitu dhaifu katika ulimwengu wake wa wakati ule. Hii ni aina ya mfungo inayohusisha aina fulani ya vyakula vipendavyo na viacha, you become selective. Lakini mimi sikutii sana moyo mpendwa mtazamaji kuifanya sana hii. Ni aina pia mfungo. Mimi nakutia moyo, fanya ile ya kwanza na ile ya pili kwa mazingira yetu. Sasa huyu ni mimi na nakutia moyo na kuona kabisa wewe unaweza kufanya ile aina ya kwanza ya kula, amini ya kutokula kabisa, labda maji kwa siku 3 2, lakini pia na hii complete fasting, hauli haunywi kitu. Hii unaona kabisa kweli umemaanisha. Mchungaji, nitaweza kweli? Ndiyo, utaweza, na Mungu yuko na wewe, na napenda sana bidii yako. Hebu jipigie makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa sababu za kufunga, ya kwanza, why should we fast and pray? Kwa nini tufunge na kuomba? Why? What are the reasons? Ziko sababu gani? Sababu ya kwanza, ili kutunza na kuboresha mahusiano yetu na Mungu. Kwa nini tufunge na kuomba? Ili kutunza na kuboresha mahusiano yetu Na Mungu. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza. Pendwa mtazamaji wangu, hakuna namna unaweza kuboresha mahusiano yako na Mungu kama haujafunga na kuomba. Kufunga na kuomba kuna maana kubwa. Tunapofunga tunajisogeza karibu na Mungu. Ni njia mojawapo ya kumwambia Mungu mimi ni mtoto wako. Ni njia mojawapo ya kumwambia Mungu ninakupenda. Ni njia mojawapo ya kumwambia Mungu natambua upaji wako na uwekezaji wako kwenye maisha yangu. Unapofanya matendo matakatifu ya kiroho, maana yake kwa namna yoyote ile unamkaribia Mungu. Na mimi nakutia moyo, na mimi nakuhamasisha, na mimi nakufariji, fanya hivyo na Mungu yuko pamoja na wewe. Usiache hayo mambo. Neema ya Bwana ipo na wewe. Songa mbele mwanangu, boresha mahusiano yako na Mungu kwa ukaribu wako wa maombi. Unavyoomba unazidi kwenda mbele za Bwana, mtakuwa mnasemezana. Maombi ni mazungumzo ya wewe na Mungu. Unapofunga manake umeondoa tension yako kwingine na umepeleka umakini wako, hisia zako, akili yako na mambo yako yote kwa Mungu. Na Mungu akiona hatua hiyo anasema karibu sana mwanangu. Akasema katika neno lako njooni tusemezane. Akasema tena katika neno lake nikaribieni nami nitawakaribia. Akasema tena katika neno lake njoo uwe pamoja nami. Maombi ni njia mojawapo ya kumkaribia Bwana. Kufunga na kuomba ni njia mojawapo ya kujenga urafiki wetu na yeye. Mahusiano yako na yeye yanaimarishwa. Na mimi nakuombea kwa jina la Bwana ukawe na mahusiano bora na Mungu unayemtumikia, ukawe na mahusiano thabiti yaliyo imara tena katika jina la Yesu. Sababu ya pili, kwa nini tufunge na kuomba? Sababu ya pili, kwa nini tufunge na kuomba? Ili kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kufunga na kuomba ni ishara ya kurudi kwa Mungu kwa moyo wote, tukionyesha unyenyekevu wetu na utegemezi wetu kwake. Ni tendo la kuvua kiburi na kuonyesha unyenyekevu wetu mbele zake. Anasema katika Yoeli 2:12, Yoeli 2:12, lakini sasa asema Bwana, nirejeeni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Hapa tunalo andiko hilo la Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Sasa anasema nirejeeni kwa mioyo yenu yote kwa kufunga. Mungu anasema nirejeeni, jinyenyekezeni kwa kufunga. Na mimi nakueleza kwamba kufunga ni njia mojawapo ya kujinyenyekeza mbele za Bwana. Anasema Ezra sura ya 8 ule mstari wa 21 mpaka 23, anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo kwenye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Bwana na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni juu ya wote wamkataao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Ezra sura ya 8 ule mstari wa 21 mpaka wa 23. Maandiko yanazungumza habari ya Ezra. Hiki ni kitabu cha historia kinachoeleza historia ya wana wa Israeli Wakitoka utumwani, katika utumwa wa Babeli waliokaa kwa miaka 70. Wote tunaelewa ya kwamba hawa watu walienda utumwani kwa awamu kubwa tatu. Awamu ya kwanza walienda akina Meshach, Shadrach, Abednego na Daniel, wakaenda kule. Awamu ya pili akina Nebukadneza wakaja wakawachukua akina Ezekiel wakawapeleka utumwani. Kwa hiyo kitabu cha Ezekiel anatabiri akiwa utumwani. Awamu ya tatu wakawachukua wakawapeleka waliokuwa wamesalia, wakawaacha wazee na vikongwe, masikini, wagonjwa na watu mbalimbali ambao hawana madhara. Lakini Mungu mwaminifu akakumbuka majira ya kukaa utumwani Babeli umefika mwisho. Ilipotimia miaka 70, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akashuka kwenda kuwatoa kutoka kwenye ule utumwa. Ndipo sasa akagusa moyo wa mfalme aliyekuwa madarakani kwa wakati ule. Na kama wao walitoka utumwani katika ile miaka 70 ya utumwani, na wewe unaweza toka katika tatizo lolote lilonalo. Haijalishi umekaa kwenye utumwa wa dhambi, kwenye utumwa wa magonjwa, kwenye utumwa wa umasikini kwa miaka mingapi, yuko Mungu ambaye yeye ni Bwana juu ya majira na nyakati zote. Ana uwezo wa kufanya jambo lolote katika mazingira yoyote. Nami nasimama kwa jina la Bwana, ninatangaza kutoka kwako kwenye vifungo, kwenye mateso, kwenye huzuni, katika hali usiyoitaka ya kiroho na ya kimwili, maana Bwana ni Mungu wa uaminifu, naye anatunza agano lake. Kuwatoa kwake kutoka Babeli ilikuwa ni kutimiza ahadi yake aliyoiahidi kwa kinywa cha nabii Yeremia, ya kwamba ewe Yerusalemu, ya kwamba ewe Yuda, utaenda utumwani na watoto wako utakaa miaka 70. Baada ya hapo nitakujilia tena. Ninatangaza ya kwamba tunaye Mungu mwaminifu katika kuzitimiza ahadi zake. Namuona Bwana akileta mume kwenye maisha yako. Ninamuona Mungu akikupa baraka ya mke mwema. Ninamuona Mungu mwaminifu akiijaza meza yako na nyumba yako kwa watoto wa kiume na wa kike. Maandiko yanasema ya kwamba yeye ni mwaminifu, anatekeleza kila ahadi aliyoiahidi, maadamu tutakaa kwenye neno lake. Nami natabiri katika jina la Yesu, haijalishi umemgoja Bwana kwa miaka mingapi katika jambo lako, bado iko neema, bado yuko Mungu, bado hajakusahau. Ni swala la utimilifu wa nyakati. Wakati utakapotimia utatoka katika jambo lako, na namuomba Bwana leo ndio ikawe majira hayo ya kukumbukwa na Bwana. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Sema tena amina. Haleluya. Rikekeria masanda la kakaria masaka. Hebu omba pamoja nami kwa dakika moja. Rikokoria na masaka. Liko jambo nataka Bwana akutoe kwa dakika moja, omba nami. Rimasaika, katika jina la Yesu ninaachilia neema ya kukuvusha. Mkono wa Bwana ukutoe. Bwana akutumie msaada kutoka patakatifu pake. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue sawa sawa na Zaburi ya 20 ule mstari wa kwanza na wa pili. Pokea mara ya kwanza, pokea mara ya pili, pokea mara ya tatu, maana Mungu akupendaye amenituma kama karata ya mwisho kwako kukutoa kwenye hilo jambo. Mungu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu Kristo anakupenda. Haleluya. Na uona uweza wa nguvu ya maombi mahali hapa, na nataka nikwambie bado dakika chache, endelea kukaa na mimi hapo, tutaendelea kuomba. Ipo nguvu mahali hapa.
Katika jina la Yesu tunafunga na kuomba ili kujinyenyekeza. Ezra anasema katika Ezra 8, ndipo nikaamuru kufunga na kuomba katika mto Ahava ili kujinyenyekeza. Lengo la pili la kufunga na kuomba, la kwanza tunafunga na kuomba ili kuboresha mahusiano yetu na Mungu. La pili tunafunga na kuomba ili kujinyenyekeza. Anasema katika ule mstari wa 21, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu wenyewe na watoto wetu pamoja na mali zote tulizo nazo. Sababu ya tatu kwa nini tunafunga na kuomba, ili kupata maongozi ya Mungu. Ezra katika ule mstari wa 21 mpaka 23 anaeleza, huyu ni kuhani Ezra, huyu ni kiongozi wa kiroho, huyu ni mwandishi, ametoka na watu kule Babeli, amepewa watu wengi, anawarudisha kwenye nchi yao. Alipofika njiani, akawasimamisha wale watu, akaanza kuwahesabu na kuangalia mmoja baada ya mwingine. Ndipo maandiko anasema akatazama hatari zinazowakabili, akaona wanakabiliwa na hatari nyingi, hawataweza peke yao. Akaiona safari ilivyo ngumu, akataka mkono wa Bwana ukawe juu yao ili kuwaongoza. Akakumbuka historia ya nyuma, wakati taifa lile linatolewa Misri, wakati ule wa Musa, Bwana aliwaongoza kwa nguzo ya moto na nguzo ya wingu nyakati za mchana na usiku. Naye akasimama akasema, ninatangaza kufunga kwa taifa zima. Lengo la kwanza kujinyenyekeza, lengo la pili kuboresha mahusiano na Mungu, lengo la tatu ili kuuliza kutoka kwa Bwana njia iliyonyoka, ili kupata maongozi ya kwamba tufanye nini, tuende wapi, tupite njia gani. Ndipo ambapo nikaja kugundua sababu ya tatu ya kufunga na kuomba ni ili kupata maongozi kutoka kwa Bwana. Haleluya, haleluya! Tena sema tena amen. Nataka nikwambie Mungu anataka kuongoze, na alishasema katika Zaburi niliyokusomea mara nyingi, Zaburi ya 32 mstari wa 8, anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Halafu anasema nitakushauri na jicho langu litakutazama. Nitakufundisha mbili, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Tatu, nitakushauri na jicho langu litakutazama. Maana yake nini? Anachosema hautaenda mwenyewe. Na ile Zaburi ya 37:23 nilisema siku ile ya kwamba hatua za mtu wa Mungu zinaongozwa na Mungu mwenyewe. Yaani ni Mungu ameyashika maisha yako, anakuongoza kule atakapo uende, kwenye maamuzi, kwenye matendo, kwenye kila kitu. Ezra alipoelewa hili, akaweka kambi na watu katika mto Ahava, akasema kuanzia leo tutafunga na kuomba ili kujinyenyekeza mbele za Bwana, lakini kupata maongozi yake. Yeye anatumia lugha, anasema kupata kwake, kutafuta kwake njia iliyonyoka. Yani yapi mapenzi ya Mungu, yapi maongozi ya Mungu kwa ajili yetu wazazi, kwa ajili ya watoto wetu na mali zote tulizo nazo. Nisikilize Mtanzania, nisikilize Mwafrika mwenzangu, popote pale unaponitazama, Bwana anataka kuongoze, lakini namna mojawapo lazima uwe muombaji, lazima uwe unafunga. Maongozi ya Mungu hayaji yenyewe, ni mpaka umefunga na kuomba. Anasema tukafunga na kuomba ili kutafuta maongozi ya Mungu. Hayaji kwa mtu asiyoyahitaji, yanahitaji willingness, yanahitaji utayari, yanahitaji wewe mwenyewe kujimimina, kuweka moyo wako tayari. Na hayo ili yawezekane, lazima uende mbele za Bwana. Riko koria masaka, katika jina la Yesu, na hautapotea, hautapoteza mwelekeo. Roho ya maombi inaingia ndani yako, roho ya mifungo inaingia ndani yako. Utakuwa na urafiki mwema na Mungu, ataachilia nguvu isiyo ya kawaida.
Sababu ya nne, kwa nini tunafunga na kuomba? Ili kutafuta nguvu za kiroho na ushindi katika maisha yetu. Yesu akasema katika Mathayo 12:21, namna hii haiwezekani, haitoki ila kwa kusali na kufunga. Wanafunzi wa Yesu wakashindwa kutoa mapepo, Yesu akayatoa. Baadaye wakauliza, Mwalimu, Rabi, tuambie ilikuwaje pale? Sisi tulifeli kumtoa yule pepo, ila wewe ulimtoa kwa urahisi sana. Tuambie mwalimu, nini kilipelea kwetu? Yesu akasema namna hii, level hizi za vita hauwezi kushinda mpaka umefunga na kuomba na kutia moyo katika jina la Yesu. Unataka nguvu za kiroho? Ndio, lazima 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 uwe muombaji. Mwalimu wangu mmoja akaniambia, a prayerless believer is a powerless believer, yaani mwamini asiyeomba hana nguvu za kiroho. Na ndiyo maana ninakutia moyo kuwa mwombaji. Lazima uwe mwombaji ili upate nguvu. Naomba nikuongeze kwa dakika 5 sababu mbili za mwisho kwa nini tufunge na kuomba. Ili kufanya toba mbele za Mungu. Tunafunga na kuomba ili kufanya toba mbele za Mungu, yaani kuomba msamaha wa dhambi mbele za Bwana. Maandiko anasema katika kitabu kile cha Yona sura ya 3 mstari wa 10, Yona alipoenda kuhubiri, habari zile zikawafikia watu wa Ninawi ya kwamba Mungu anataka kuwateketeza wasingalitubu. Maandiko anasema katika kitabu kile cha Yona sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10, basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkuu hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme. Anatoa maelekezo na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama wa makundi ya ng'ombe wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu aache njia zake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi kutuangamiza? Toba ya kweli wakati mwingine inaambatana na kufunga na kuomba. Ninawi walifunga na kuomba, Bwana akasamehe uovu wao. Daudi alipoanguka kwenye dhambi alifunga na kuomba, kumwomba Mungu rehema. Soma ile Zaburi ya 51 pamoja na kitabu cha Samueli wa pili, utamwona Daudi akiwa katika hali ya mfungo. Tunafunga na kuomba, sababu ya 5, ili Mungu atusamehe na kuturehemu tunapofanya vibaya. Sababu ya 6 na ya mwisho, kwa sababu ya muda wangu, ili kuzikabili nyakati ngumu na kuzishinda. Tunafunga na kuomba ili kuzikabili nyakati ngumu na kuzishinda. Kitabu cha Esta kinaeleza mambo haya. Esta anatuma ujumbe kwa Mordekai, anasema wakusanye ndugu zangu Wayahudi wote popote pale walipo, nao wakafunge kwa siku 3, wasile wala kunywa, wakaombe kwa ajili yangu ili kupindua hali iliyoko, nami nitaenda kwa mfalme Ahasuero kinyume na taratibu, kinyume na sheria, ili tukapate kupenyeza ajenda na mtesi wetu Hamani aanguke. Natangaza katika jina la Yesu, nyakati ngumu unazozikabili hazitadumu kwenye maisha yako. Adui anayekuja kwako kwa njia moja atatawanyika kwa njia saba, maana nguvu ya mfungo unaoingia baada ya maombi haya haitakuwa ya kawaida. Sema tena amina. Ninapomalizia, nataka nikutangazia kwamba nyakati ngumu si nyakati za kulia, nyakati ngumu sio nyakati za kukaa chini, sio nyakati za kugaragara. Manabii na mitume na watu wote wakati wa kujaribiwa kwao walikaa katika maombi, wengine waliacha kula wakaliitia jina la Bwana. Katikati ya ugonjwa wako, katikati ya mateso yako, katikati ya vita yako, katikati Kati ya kuzongwa kwingi, bado kinywa chako kinafanya kazi. Unaweza kuomba na Mungu akakutoa katika teso lako. Sema tena amen. Haleluya. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ninaitwa Haningtone Kabuta, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ushirika wetu uko hapa Goba, Tegeta A, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Namba zangu za simu nizo zinazopita 0765 306 113. Niko tayari kukuombea, niko tayari kuomba pamoja na wewe, kuwa your prayer partner. Niko tayari kukushauri, niko tayari kusafiri na wewe katika safari ya imani, katika jambo lolote ulilo nalo. Karibu kanisani kwetu TAG Goba, tutaomba na wewe. Ratiba za ibada ziko hapo, namba za simu ziko hapo. Mimi ni mchungaji ninayefikika bure bure, wala sitozi hela. Mimi sifanyi uhuni wa design hiyo. Neno la Bwana linasema mmepewa bure, toeni bure. Wewe piga hiyo simu, andika message, niambie uhitaji wako na mimi nitaomba na wewe. Ninapomalizia na kukumbusha, kichwa changu cha somo kinasema sababu za kufunga na kuomba. Why should a believer fast and pray? Sababu ya kwanza nimesema ili kumkaribia Mungu, kuboresha na kutunza mahusiano yetu na Mungu. Sababu ya pili nikasema ili kujinyenyekeza na kujishusha mbele za Bwana. Hilo nalo ni jambo la muhimu. Sababu ya tatu nimesema ili kupata maongozi ya kimungu kwa habari ya maisha yetu kwa ujumla, kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu, watoto wetu, pamoja na mazingira yetu. Na tumesoma Ezra 8:21 hadi 23. Sababu ya nne, ili kupata nguvu za kiroho na kushinda vita inayotukabili. Unataka upako, unataka nguvu za kiroho. Yesu akasema hayo mambo hayatakuja yenyewe mpaka umefunga na kuomba, ndipo yatakuja. Sababu ya tano, kwa nini nifunge na kuomba? Ili kuzikabili nyakati ngumu na kuzishinda. Nyakati ngumu zinakabiliwa kwa njia ya maombi. Weka mfungo. Hata mafalme wa Agano la Kale katika nyakati ngumu waliliitia jina la Bwana kwa mfungo. Na wewe funga na kuomba wewe mwenyewe ukishirikiana na mchungaji wako na viongozi wa kiroho. Mwisho tunafunga na kuomba ili tunafunga na kuomba. Sababu ya mwisho, ili kuweka mahusiano yetu bora na Mungu, ili kuwa vizuri na Mungu. Lakini zaidi ya yote, yani sababu ziko nyingi, ni muda wangu hautoshi. Nataka nikubariki tu. Mimi Haningtone Kabuta nakupenda na nataka neema ya maombi ikae juu yako. Ninataka nikuombee uponyaji kwenye afya yako. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Ninaposhika hii mikono, nimekushika wewe, na nguvu za Mungu zinaingia ndani yako dakika hii katika jina la Yesu. Ninaponyosha mikono hii, kuna upenyo wa kimungu unatembea kwenye uchumi wako, kwenye uzao wako, kwenye ujauzito wako, kwenye ndoa yako, kwenye ofisi yako, kwenye masomo yako, kwenye kila kitu. Mipango yako ya mwaka huu ikaende vyema sawa sawa na ulivyopanga na kukusudia. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akupe neema. Yeye asikiaye maombi amejibu sawa sawa na neno lake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Tuonane tena katika kipindi kijacho. Ni NYTV channel yako pendwa. Like, follow, subscribe, share na watu wengine, na Mungu akubariki sana. May God bless you. Bye bye. See you then.